Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Habari yako ndugu Mtanzania, jina langu ni Julius Nguhulla. Juzi nilikuwa nimeeleza kuhusu mambo kadha wa kadha juu ya mkataba huu ambao unaeleza kuhusu uwekezaji katika bandari zetu za Tanzania au niseme za Tanganyika. Sasa kipindi kile nikasema kwamba siwezi kusema kwamba DP World anafaa au hafai. Mimi nikasema pale sitasema kitu, lakini labda leo nitakuwa na mtazamo mwingine zaidi. Lakini lengo la hoja yangu ya leo ni kueleza kuhusu habari za uwekezaji upi unaofaa, yaani uwekezaji upi katika bandari zetu wenye tija utakaoleta maslahi mapana ya taifa au kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo leo ninapenda kusema wazi kwamba DP World anafaa au hafai. Naomba niseme wazi kwamba DP World hana matatizo. DP World anafaa kabisa na hana shida kutokana na uzoefu wake, hatuna shida naye. Lakini kutokana na mkataba uliopo unafanya DP World akose sifa. Yaani kukosa sifa kwake si kwa sababu hana uzoefu wa kazi, si kwamba hawezi kufanya kazi katika viwango vya juu, lakini kukosa kwake sifa yeye ni kwa sababu ya mkataba ambao haumwezeshi, unamtoa na yeye kwenye zile sifa. Labda tu niseme wazi kwamba moja ya sehemu ambazo nilisema kitaalamu nilieleza sehemu ndogo tu kuhusu ile eneo la logistics, kwamba scope of logistics haijasema vizuri. Kasema kwamba ujue logistics neno pana. Kuna stevedores, hao ni watu ambao wako Tanzania wanahusika na mambo ya kupakua au kupakia mizigo, hao ni wako kwenye logistics. Lakini pia kuna clearing and forwarding agents, hao nao wapo kwenye logistics. Kuna transporters, wasafirishaji, wapo kwenye logistics. Lakini pia wapo freight forwarders, nao wapo kwenye logistics. Kwa hiyo hili neno logistics kupewa DP World, tusipokaa sawa litatuumiza vibaya sana, kwa sababu bado kuna sehemu ambayo inasema awe na mamlaka pia na ardhi. Kwa hiyo ina maana mzigo ukitoka hapo Dar es Salaam labda kwenda Kigoma, halafu ukavuka ziwa Tanganyika, inawezekana mzigo ukatoka hapa breki ya kwanza ukawa bandari kavu iliyopo pale pembeni mwa ziwa Tanganyika. Kwa hiyo hela ya kuclear mzigo ikaenda DP World, hela ya kutransport mzigo ikaenda DP World, hela ya how freight forwarders ikaenda DP World. Kwa hiyo sijui kwamba je, endapo yeye ameambiwa nawekeza kwenye bandari na fedha yake maana yake ni ya kwenye bandari, kwa hiyo atachuma hela za transport, atachuma hela za clearance, atachuma na hela za warehousing, zote zipo kwenye logistics, nazo atazichukua, halafu ongeza na hela za bandari. Kwa hiyo hapo tu kuna shida. Hapo kuna shida, inabidi hilo eneo tuliangalia vizuri, kwa sababu sio tu kwamba ajira za Watanzania zinaondoka, lakini pia na wajasiriamali katika mazingira hayo wanakuwa kwenye hali hatarishi. Kwa hiyo tuangalie. Lakini nataka niseme kitu kimoja tu kwamba ni kwa nini kumekuwa na kelele isiyo ya kawaida. Yaani katika matukio yaliyoongoza kwa kelele nyingi hapa nchini, inawezekana hili la uwekezaji wa bandari likawa ni la kwanza, limeleta makelele mengi mno. Ni kwa nini? Ni kwa sababu moja tu, kwamba uchumi wa dunia unaendeshwa na maji. Naomba ujue kwamba uchumi wa dunia nzima hii, uchumi wote dunia nzima unaendeshwa na maji. Kwa nini? Maana yake maji yana nguvu kwenye uchumi wa dunia, kwa sababu dunia imezungukwa na maji kwa 75%.
Kwa hiyo sehemu kubwa, yani sehemu ndogo ya dunia ni nchi kavu, lakini sehemu kubwa zaidi ni maji. Mizigo mikubwa duniani kwa 90% inapitishwa kwa njia ya maji. 90%, mizigo mizito, mavyuma mazito ambayo yametusaidia pia kwa ajili ya kukuza uchumi wa kila taifa umepita kwenye maji. Kwa hiyo maji ndio yanayo drive uchumi wa dunia kwa hali kubwa sana, na wengine wanasema kwamba uchumi wa blue. Hiyo ni sababu kubwa sana, na sisi tumebahatika kwamba hayo maji yameweza kuja kutufikia sisi wa Tanzania. Lakini kwa nini maji? Kwa nini maji? Kwa nini maji? Tunasema maji hayo ni lango la uchumi, yani yamefanya lango la uchumi wa taifa. Yani kuwepo kwa maji kumefanya bandari iwepo, na bandari ndio lango la uchumi wa taifa. Kwa hiyo pamoja na kwamba maji yanaleta nguvu kubwa sana katika uchumi wa dunia, lakini pia wako watu ambao pia hayo maji yamewaletea uchumi mpaka kwenye nchi zao. Ndio sisi tuna maji ambayo yameweza kufanya meli zifike. Sasa nataka nikwambie tu, kuna wakati fulani nilikuwa nimezindua kitabu nikatoa ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu kwenye maji kuna vitu vizito, na watu wanaoshughulika na maji hao ni watu ambao uchumi wao ni mkubwa, hela zao ni kubwa. Kwa hiyo nina kitabu hapa ninakipenda sana. Hiki kitabu nakipenda sana. Ni Zaburi ya 120, 107, Zaburi ya 107 mstari wa 23 unasema hivi: They that go down to the sea in ships, that do business in great waters, these see the works of the Lord and his wonders in the deep. Kwa hiyo kuna ahadi ya Mungu kwamba watu wanaojishughulisha na biashara za maji, wanaojishughulisha na biashara za meli zinazotembea kwenye maji, maji makubwa, maji yenye urefu, maji yenye kina, hao watu wanagusa uchumi mkubwa, na ndio maana ya kelele hizi. Kwa hiyo ukigusa tu maji umegusa kelele nyingi. Na niseme tu kwamba mzinga wenye nyuki ambao ni wakali sana, jua kabisa kwamba huko kwenye mzinga kuna asali, na ndio maana kuna hayo mambo yanayoendelea sasa. Sasa niseme hivi kwamba nataka nieleze uwekezaji unaofaa katika bandari zetu. Nashauri kitaalamu, nilikosa muda wa kwenda bungeni, sikupewa nafasi ya kwenda kutokana na muda kuwa mfupi, lakini sasa tunaongea kitaalamu kwamba kuna sehemu ambazo nitazigusa zinahusu ushauri, kuwashauri wakuu wa nchi, lakini sehemu nyingine nitagusa kwamba ni vitu gani ambavyo vilishasemwa tangu mwanzoni ambavyo kwa sasa vinaonekana ni vipya. Baadaye nitaeleza ni uwekezaji gani ambao unafaa katika bandari zetu, kwa sababu Watanzania wameongea sana na ninawapongeza sana Watanzania wote walioongea, Watanzania wote walioongea. Sasa tunaanza kuongea kitaaluma. Kitaaluma. Inawezekana pia labda kuna maneno yalikuwa yamesema kwamba wanaoongea wote ni watu ambao hata hawajaenda bandarini, hawajajishughulisha na bandari. Lakini napenda kuhakikishia Watanzania kwamba si kweli kwamba wanaoongea wote basi hawajawahi kufanya kazi. Watu wamesoma, wamesomea port and shipping, wamefanya kazi kwenye meli za aina zote, wamehudhuria mikutano ya kimataifa mikubwa ya port and shipping, na wengine wanazo leseni za kuendeshea bandari za kimataifa. Kwa hiyo tunaongea hapa kwa ushahidi with confidence ndani ya taaluma hii. Sasa nianze kusema kwamba la kwanza kabisa, sehemu ya bunge kuishauri serikali inabidi ifanyike vizuri, lakini pia bunge linapoishauri serikali lihakikishe kwamba halitumii maneno ya kwao, yawe ni maneno ya wananchi, kwa sababu wananchi pia wako wa taaluma zote, taaluma zote. Ninakumbuka tu neno moja kwamba kuna mbunge mmoja wakati ule Mheshimiwa Rais Magufuli alipokuwa ameitisha mkutano wa wafanyabiashara, nakumbuka kwamba yule mbunge alimuuliza swali Dr. John Pombe Magufuli kwamba Mheshimiwa Rais, kule bandarini ni kwa nini mizigo inaenda kwa bandari kavu, yani bandari kavu za watu binafsi, wakati bandari bado haijajaa? Kwa hiyo alichokuwa anamwambia Mheshimiwa Rais kwamba ni makosa makubwa kupeleka mizigo kwenye bandari kavu wakati bandari haijajaa. Tukasema Mheshimiwa mbunge, mambo hayako hivyo. Yaani bandari sio sehemu ya kujaza mizigo. Bandari sio sehemu ya kustore mizigo. Mizigo inabidi iende nje kwenye bandari kavu ili bandari iweze kupumua. Lakini bado yule mbunge akaendelea kwa Mheshimiwa Magufuli, rais, kwamba rais, wewe kwenye hoteli yako kule hivi kama kutakuwa na wateja bado hoteli yako haijajaa, halafu kuna mtu anawapeleka nje, utajisikiaje? Kwa hiyo bado naona yule mbunge akawa anafananisha hoteli na bandari, yani hoteli inafananishwa na bandari au hoteli inafananishwa na bandari kavu. Lakini hatukuishia hapo, tukaendelea kuhoji ni kwa nini unapenda kulaumu utawala kwamba kwa nini mizigo hiyo inakwenda huko kwa bandari kavu, kwa nini, lengo lako ni nini hasa? Akasema tena ni kwa sababu ya kuzuia mapato, yani kwamba serikali inakosa mapato kwa mizigo kwenda bandari kavu. Tukasema ni mapato gani jamani? Marine bills bandari inapokea, stevedoring charges bandari inapokea, shore handling charges bandari inapokea, wharfage charges inapokea, mpaka hao TRA na bandari wanakuwa kwenye ma-ICD huko huko bandari kavu ili wakapokea hela zao. Ni hela gani? Kumbe tukajua kwamba ni storage charges. Yani ile storage charges, hela ambayo mtu analipa kwa mizigo kwa muda mrefu, ile na yenyewe politically ilikuwa regarded kwamba ni income, kumbe bandari inakosa hela ya storage. Lakini kumbe zile hela za storage ni penalty, ni fine, ni adhabu kwa mizigo kukaa muda mrefu bandarini. Na kwa kawaida katika taaluma ya port and shipping ni kwamba bandari inayokusanya storage charges, hiyo bandari ni inefficient. Hiyo bandari ufanisi wake ni ovyo kama inakusanya storage charges. Kwa hiyo hilo jambo mbunge kamshauri rais, na rais kaona ni sawa, bandari ikasongamana mizigo, yani hata sehemu ya kupita bandarini haikuwepo kati ya awamu ya 5. Kwamba ni wabunge wamemshauri, mbunge amemshauri rais. Lakini cha ajabu mbunge huyo huyo juzi anaanza kusema kwamba ameenda Dubai, ameenda kuona bandari nyeupe. Yaani bandari haina kitu. Mbunge huyo huyo. Sasa tukauliza swali, si tulikwambia huku Tanzania kwamba bandari sio sehemu ya kuhifadhi mizigo? Hicho unachoenda kukiona Dubai sio kwamba tulikwambia hapa. Kwa hiyo tu ninaomba tu waheshimiwa wabunge, naona unisikiliza na serikali, tufahamu kabisa kwamba kama DP World anakuja, anapokuja hapa na hilo wazo la kwamba bandari huwa sio sehemu ya kuhifadhi mizigo, hilo wazo wala sio kwamba, si kwamba ndio Dubai wanakuja nalo. Hapana, we know it, na Watanzania tulishauri sana, lakini kwa sababu labda nabii hakubaliki kwake, ndiyo maana mtu anasema amelichukua hilo wazo Dubai kuona bandari nyeupe. No, ni huyo huyo aliyokuwa anasema kwamba mizigo isiende nje. Hilo jambo limekuwa ni vita kubwa, mpaka baadaye ikawa kwamba basi asilimia fulani iende nje, asilimia fulani ibaki bandarini. Ibaki kufanya nini? Bandari kubwa huko kama Netherlands au wapi Hamburg huko, utaona kabisa kwamba meli kubwa inafika na mzigo mkubwa bandarini, lakini ndani ya masaa 6 mzigo haupo. Haupo kabisa, umepotea. Utafikiri kwamba meli haikuja. Kwa hiyo politically ilikuwa kwamba meli zikikaa kule nyingi, inaonekana kwamba bandari inafanya kazi vizuri. Mizigo ikikaa mingi pale bandarini, mingi tu, kwamba mtu anasema kwamba inakuwa ni show kwamba angalia bandari inafanya kazi vizuri. Lakini tukasema no, hiyo sio kweli. Yaani kuonekana meli zimepangana kule na meli zimekaa pale bandarini, hiyo inaonyesha kwamba kuna kitu kina shida. Kwa hiyo haya tuliyasema muda mrefu. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba ni wazo lililochukuliwa toka Dubai. Hapana, tulisema huku na tunajua, we know it, lakini ndio hivyo kwamba ushauri labda wakishauri wa Tanzania wanaonekana Si washauri ambao ni wataalamu. Na yale maneno ya kusema kwamba wataalamu Tanzania hawapo si kweli. Wataalamu wapo, na ndio maana tulishauri hivi, tulishauri hicho hicho ambacho wenzetu wanaenda kukishangaa Dubai. Kingine tulishauri hivi kwamba ujue kila sehemu kuna kazi ya customs. Customs wanafanya kazi kwenye mipaka ya barabara, yani unaovuka mpaka kwenye ardhi, wanafanya kazi kwenye airport, uwanja wa ndege huko, wanafanya kazi kwenye reli, wanafanya kazi bandarini. Kwa hiyo wanakuwa na mfumo wao. Tulikuwa na ASYCUDA Plus Plus, ikaja baadaye TANCIS, na sasa hivi iko single window. Sasa kuna ushauri ulitolewa kwamba cargo system kule bandarini, cargo system iweze kufanywa integration na TANCIS. Maana yake wakala wa meli anatuma manifest TRA, wakala wa meli huyo huyo anatuma bandarini. Bandarini kuna cargo system ndio inapokea zile nyaraka. TRA au kule customs wanapokea kwenye TANCIS. Tukashauri kwamba mifumo isomane, yani mfumo huu wa cargo system usomane na mfumo wa TANCIS ili mtu wa bandari asiwe na kazi tena. Manake wakala wa meli akituma kwa bandari, bandari tena naye anaanza na moja kuanza kuingiza, kuupload zile document kwenye mtandao, kwenye system, kwenye mfumo wa TRA au customs, aanze kupeleka kule upya. Lakini kumbe mfumo ingesomana, hiyo tayari kwenye documentation inakuwa simple. Maana yake hata kama uko efficient kwenye mitambo, system ikigoma kunakuwa na shida. Lakini naona mamlaka hizo hilo jambo haikuelewana, yani hawakukubaliana kwamba integration ya cargo system na TANCIS hiyo haipo. Hilo huyo mgeni anayetegemewa kuja, najua akisema tu atakubaliwa, na isije kaonekana kwamba ndio ameleta yeye. Tulishasema muda mrefu, we can do ourselves, tunaweza kufanya hilo jambo wenyewe na bandari ikawa efficient, kwa sababu tunaposema efficiency ni pamoja na teknolojia. Lakini jambo lingine ambalo tulilishauri kwamba habari ya makusanyo, habari za makusanyo pesa, maana kuna sehemu kwamba aje mgeni yeye atakuwa anakusanya pesa anatupatia sisi. Kile kitengo cha operations pale bandarini, kitengo cha utendaji kiwe integrated na kitengo cha revenue, kitengo cha makusanyo ya fedha. Kwamba meli ikifika tu kama zile dockage zinaanza kusomeka upande wa revenue, port dues zinasomeka kwenye revenue, imeingia tagi moja imebadilika zimekuwa mbili, inasomeka hapo hapo kila muda meli inapoendelea kukaa. Hivyo hivyo kwenye stevedoring, hivyo hivyo kwenye zile gangs, hivyo hivyo kwenye shore handling. Ule mfumo wa operations uje uungane na mfumo wa nini, wa accounts revenue, kwa ajili ya kurahisisha makusanyo na transparency zaidi, serikali ipate hizo pesa. Ninasema ukweli kwamba akija mwekezaji ndio atafanya mambo hayo. Hilo jambo halijafanyika. Hilo jambo halijafanyika, lakini akija mwekezaji dakika moja akishasema hilo atalifanya. Kwa hiyo lisije likafanyika hilo wakati mwekezaji akaja ikaonekana kwamba Watanzania hilo jambo hawalijui. Watanzania wanajua, wataalamu wapo, ushauri umefanyika sana, lakini itakuja kwamba limetoka Dubai au limetoka wapi? No. Sasa basi, kwa namna hiyo kuna mambo mengi sana ambayo Watanzania wanaweza wakafanya wenyewe, lakini nipende tu kusema kwamba awamu ya 5 kuingia awamu ya 6 kwa miundombinu ya kuziboresha bandari imefanya kazi kubwa sana. Kama nilivyosema, dredging za Mtwara, dredging Dar es Salaam Port, dredging za Tanga, ni kazi kubwa zimefanyika. Baada ya kuona kazi za bandari kavu, serikali ikasema basi tutengeneze bandari kavu Kwala, na kule Kwala mizigo yote ya kwenda Zambia, Rwanda, Burundi, labda Uganda, mizigo yote hiyo ikae kule, na tunasema na mizigo mingine labda ya Arusha huko wapi ikae pale. Maana yake ikifika hapa itakwenda pale tena kwa train iende kule ili kufanya bandari ipungue, kuongeza ufanisi. Hiyo ndio mipango mizuri sana ya serikali ilifikiria kujua umuhimu wa bandari kavu, na ikasema kwamba private sectors watakuwa pale. Kwa hiyo Kuna kitu kinaendelea kufanyika kizuri ambacho kilikuwa kinakwenda kwenye efficiency yenyewe. Na wanasema there is no free lunch, lakini kama mwekezaji atakuja kuzitumia zile ICD, yani ile bandari kavu kule Kwala, ina maana kabisa kwamba huyo mwekezaji ndio atakuwa amepata free lunch yenyewe. Yaani miundombinu imetengenezwa na Watanzania, yeye pale sio mwekezaji, yeye ni mpangaji. Kwa hiyo sijui nini kinapangwa, lakini serikali ilishawaza vizuri sana issue ya nini? Issue ya efficiency. Kuhusu swala la efficiency, ilifikiria jambo hilo lifanyike, ilifikiria vizuri sana. Lakini tunakwenda sehemu nyingine kwamba aina ya uwekezaji unaosemwa bado haijafahamika vizuri ni uwekezaji wa aina gani. Yaani DP World, matangazo mengi ambayo yanatangazwa yanaonekana yeye yupo competent kwenye container terminals. Container terminals na hizo bandari kavu yuko competent. Lakini sisi hapa tuna meli za aina nyingi. Hata hapa naona matangazo mengi ni kama yanaongelewa kuhusu container terminal. Hata mwekezaji aliyopita Tixi alikuwa kwenye container terminal. Hatujawahi kuona mwekezaji hapa anakuja kuwekeza kwenye meli za magari au meli za abiria za general cargo au dry bulk ship au kwenye meli zile za mafuta, hatujawahi kuona. Sasa uwekezaji huu unataja bandari nzima kwamba yeye atawekeza bandari. Je, ina maana anakuja kuchukua na meli za mafuta? Kama ni meli za mafuta, meli za mafuta tumeshindwa nini? Meli za mafuta tumeshindwa kitu gani? Tushawaambia potential kama meli moja tu sasa hivi ni bilioni 1 kule SBM. Tukianza kule Tanga itakuwa 1.5 billion handling za meli. Serikali inapata, bandari inapata. Sasa kuna kitu gani ambacho kitafanya wachukue bandari zote, yani bandari nzima na meli za magari na meli za mafuta? Kuna kitu gani kinachofanya hivyo? Inabidi hilo pia tujue, tufahamu vizuri. Tufahamu vizuri. Hilo nimeweka swali, question mark. Na mkataba kwenye upande huu wa port operations pia hatujui kwamba una limitation ipi kwenye tariffs, kwa sababu mwekezaji akija kama ameachiwa tarifu yeye mwenyewe ashughulike nayo, anaweza kusema kwamba ataongeza rates, ataongeza kwa sababu kama ni uwekezaji ameboresha vitu fulani, halafu bado anadaiwa kulipa hela fulani kwa Watanzania, anaweza kuongeza rates, akaibadilisha tarifu, tukaona rates zinaanza kubadilika ili kuboresha hiyo mifumo yake na pia ili kuweza kuwalipa Watanzania pesa ambayo amesema. Na niseme kabisa kwamba kama ndio hivyo, basi ina maana kwamba kutakuwa na inflation. Inflation hiyo hatuwezi kuikwepa kwa sababu anaweza kuweka tarifu mwenyewe ambayo pia itamsaidia kufanya compensation ya hizo kazi ambazo anazifanya. Lakini narudia tena, Tixi alipokuja yeye alikuwa analipa stevedoring charges. Ndugu mtazamaji au mwananchi wa Tanzania, meli ikifika pale inalipa kabla ya mizigo kufika kwenye terminal au kufika kwenye yadi. Bandari inapokea pesa kwa mwenye meli, iwe na mzigo au isiwe na mzigo, lakini pia anapokea pesa kutoka kwa upande wa mizigo. Na mkataba wa Tixi ulikuwa kwamba hela kutoka kwa mwenye meli inapokea bandari, kwa sababu bandari ndio inayohusika na yale mataksi, pilotage, kuisogeza meli mpaka pale. Zile hela mwenye meli analipa bandari, lakini zile za kupakua na kupakia mzigo alikuwa analipa Tixi. Kwa hiyo kelele zote hizo za kwamba Tixi wamepata pesa nyingi nyingi kabisa zilikuwa ni nusu tu, yani nusu hela za kupakua mzigo au kupakia ndio serikali ilikuwa inapewa. Hela za meli TICS walikuwa wanapewa, lakini hela za meli ndio serikali inachukua, ambazo tunasema hela za meli ni marine bills. Marine bills zinaingia serikalini, lakini stevedoring charges wanachukua TICS. Je, katika mkataba huu wa DP World wakija au hao ambao wameambiwa kwamba ndio wawekezaji, je, ina maana marine bills na stevedoring charges zote wanachukua wao? Kama ni marine bills zote, stevedoring zote za kwao, ongeza na hizo hela zote za logistics, kwa sababu kama wakikilia watachukua pesa wao, wakitransport hela wao, wakiweka yadi ni wao, hela zitakazo ondoka Tanzania ni nyingi mno kuliko kile ambacho sisi tutakipata. I know kwamba efficiency ile itafanya opportunity nyingi sana kwa watu. Maana kila mtu kimsikia acha mwekezaji aje, acha aje, lakini kile kitakacho ondoka Tanzania kwa ujumla wake kwa taifa kiko proportional na kile ambacho Watanzania wanabaki kwa mmoja mmoja, si kweli. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo taaluma ilibidi iingie hapo tuone, kwa sababu naomba niseme ukweli kwamba collection ya pesa bandarini is very easy. Very easy. Taarifa inafahamika kwamba kama ni kule KOJ ni 1.5 US dollar times tani za mzigo. Kama ni SBM ni 2.5 US dollar times tani za mzigo. Kama ni hiyo mizigo ya dry bulk ngano 5.5 US dollar times tani za mzigo. Container huko 80 dola 80 au dola 100, zidisha mara namba za makontena. Hapo ni mizigo tu. Je, upande wa meli hizo collection tukiimplement hizo system ni very easy. Kuja mtu kutukusanyia pesa yeye ili atupatie, bado inadumaza sana akili za Watanzania. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya tathmini Watanzania. Tuna kazi kubwa sana ya kuangalia ili tuishauri serikali vizuri. Ndio maana sasa hapa mimi naongea tu kitaaluma, naongea kitaaluma. Naomba tu niseme jambo moja kwamba kwa mazingira hayo, naomba niseme wazi kwamba Tanzania hatutakiwi kuiga kwamba DP World amefanya mambo mazuri gani nchi nyingine. Sio lazima tuige sehemu nyingine. Tunaweza kuangalia vitu vizuri, lakini sio lazima tufanye 100% kama sehemu nyingine. Kwamba mbona Ulaya walimchukua DP World, mbona Marekani wamemchukua? Hapana, Tanzania tunayo Tanzanite sisi peke yetu dunia nzima. Tunaweza kufanya mambo makubwa kuliko dunia nzima. Tunaweza. Sasa basi, mapendekezo yangu mimi ninayoona kwamba yanaleta faida kwa Watanzania, kwa sababu haya yanatoa maoni ya kitaalamu. Endapo serikali itazingatia ushauri na mapendekezo ya Watanzania kwenye mkataba, basi mwekezaji atakayekuja aje kujenga, atengeneze hiyo miundombinu, halafu arudi kwao. Operations waachie Watanzania. Kwa maelezo tu haya niliyosema, inadhihirisha wazi kwamba Watanzania sio hivyo kama walivyosema kwamba hawajawahi kukanyaga bandarini. Tunajua kufanya kazi, tunajua bandari za nje, tunajua bandari yetu, tunajua kuishauri serikali, na Watanzania hapa nchini wapo ambao ni wataalamu wa port and shipping. Kwa hiyo aje kuwekeza, ajenge hiyo mitambo, akija aweke hiyo mitambo, awekeze kwenye mitambo, lakini baada ya hapo awaachie Watanzania kwenye operations. Kwa sababu vile vitu ambavyo ni vigumu ndivyo ambavyo tunataka brain za watoto wetu zije kucapture hivyo vitu. Mambo tunayosema kwamba wao wanafanya vizuri, basi watoto wetu waende huko nje, waende huko nje wakae nao wakafundishwe, halafu waje wafanye kazi. Sisi tuna ardhi yetu, tuna maji yayo tumepewa ya kwetu, na human resources tunayo hapa, wao waweke mitambo. Baada ya hapo wao wapate asilimia zao za mitambo. Na tukicheki hapo payback period ikishakuwa safi, imeshatimia, baada ya hapo mambo mazuri, watu wachie, tuendeleze wenyewe. Lakini kuja DP World Tanzania aweke mitambo yeye, halafu Akae kwenye chombo yeye, operations afanye yeye, yeye atukusanyie pesa atupatie. Mimi bado nina wasiwasi nayo. Wasiwasi wangu ni kwamba hizo pesa tunapaswa kukusanya wenyewe. Tunaweza kukusanya wenyewe, yeye alipwe na au tuwaajiri tuwalipe mishahara. It is possible. Huo ni uwekezaji mzuri sana, na ndio maana ya PPP. Inawezekana ikawa hivyo, wao wachukue percent lakini kwa ajili ya mitambo yao, halafu operations tufanye sisi wa Tanzania. Sisi tutaweza lini? Naomba tu niseme kwamba unaona pale bandarini zile ships crane, zile crane za meli, unaweza kuona kabisa darasa la saba, mwanafunzi wa darasa la saba anavyoizungusha pale crane, utafurahi mwenyewe. Standard 7 anaizungusha ile crane kwenye stevedoors, anashusha mzigo vizuri, standard 7. Sasa vipi vijana wetu ambao tumewapeleka DMI, tumewapeleka Bandari College kujifunza kule Dar es Salaam Maritime Institute au Bandari College, tumewapeleka kule, unafikiri wale tukiwapeleka kwenye masoftware hawa wakakaa vizuri, wataweza kukimbiza mashine haya mpaka tutafurahi wenyewe? Kwa hiyo ninaomba hilo jambo tuliangalie kwa umakini mno. Yaani kwa mfano hizi barabara zetu za mwendokasi, ingekuwa kwamba wametujengea hao wawekezaji, wakaita mabasi ya kwao wenyewe, wakaendesha wenyewe, wakatisha tiketi wao wenyewe, sisi tupewe tu pesa, brain zetu zinakufa. Tumeweza kujenga ile MV Mwanza, wamekuja wawekezaji, wamejenga ile meli vizuri, na baada ya kujenga ile meli vizuri wamekwenda operations ni wa Tanzania. Sasa wangejenga wao, halafu captain wao wenyewe, wa mle ndani kila kitu cha kwao wenyewe, sisi tunapewa pesa. Tunaweza kufanya kazi wa Tanzania kutokana na shuhuda za yale ambayo tumeyafanya. Endapo tuna wasiwasi kuhusu makusanyo, tumesema kwamba implementation of proper system ambayo tukifanya wenyewe itatusaidia kuleta transparency ya makusanyo, tutaweza kwenda mbali kwenye taifa hili. Kuna uwekezaji mwingi ambao Watanzania hawana shida. Labda niseme kitu hapa, nimeona kuna questionnaire moja ambayo imetoka pale bungeni. Sijajua kama ni ya bunge kweli au imetoka mtaani. Hii questionnaire ina shida kidogo kwa mimi nilivyoona. Inaeleza hivi kwamba ni kwamba yapi maoni kuhusu uwekezaji Dubai na Tanzania kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Hii imeandikwa kwamba imetoka kwenye bunge la wananchi. Sasa questionnaire yenyewe hii ina shida, kwa sababu unaposema maoni yako kuhusu uwekezaji wa Dubai na Tanzania au kuboresha, hii questionnaire na yenyewe ina shida. Watanzania hawana shida na habari za kuwekeza, ndio maana habari za kusaini bomba la mafuta kutoka Uganda kuja pale Tanga hamna aliyekataa. Watanzania wote wamefurahia. Hapa questionnaire hii, ujue questionnaire ukiiandika ndivyo sivyo itakuletea matokeo ambayo sio, kwa sababu unataka Watanzania waweze kusema huu uwekezaji ndio au hapana, wakati Dubai hawamfahamu ni mtu gani hiyo DP World hawamjui, hata bandari yenyewe hawa watu hawajui bandari. Kwa hiyo hapa ilitakiwa questionnaire iseme kutokana na mahitaji ya wananchi kwamba mkataba wa uwekezaji wa hizo bandari unaruhusiwa au hauruhusiwi au unatakiwa marekebisho. Mkataba sio uwekezaji. Hapa habari, yani watu unapoongea nao wanasema Dubai DP World aje tu, aje tu, aje tu na picha nzuri za kutoka nchi mbalimbali. Swala sio competence ya Dubai DP World, sio competence yake. Swala ni kwamba wananchi, mkataba hapa, kwa hiyo ibidi iwekwe kwa sheria kwamba mkataba unapingwa au unaruhusiwa au unahitaji maboresho. Mkataba, swala ni mkataba, swala sio uwekezaji. Wananchi hawana shida kuhusu uwekezaji, lakini swala ni mkataba wa aina gani? Na ndio maana mimi nimesema kwamba kwa nature ya investment iliyopo, kwa potential zilizopo Tanzania za kutosha tu. Yaani bomba la mafuta Uganda linakuja, meli zitakavyoanza ndio amepewa mgeni ashughulike nazo hizo, akusanye tu pesa hizo. Meli za gesi Mtwara hazijaanza kutema mgodi kule, nazo zitakuwa ndani ya mgeni. Bandari ya uvuvi pale Kilwa Haijaanza kutema mgodi, atapewa mgeni wakati huo. Lakini kule Mchuchuma tunajua Liganga kuna kitu gani, hayo madini yote. Kuna kipindi kuna rais mmoja alisema kwamba yeye atakuwa ni rais wa mwisho kuongoza taifa hili lilikuwa maskini. Ni rais fulani wa miaka ya huko nyuma alisema hivyo. Kwa hiyo utajiri huu sasa unapoanza kuibuka, wakati wanakuja investors, inabidi tuwe na akili mno. Yani uchumi mkubwa utapotea. Ni wakati mkubwa sana, wakati mzuri sana wa mind za watoto wetu hawa wanaosoma. Na nilifikiri kwamba kwenye hizo curriculum hizo pamoja na zile zilizowekwa French, China, kuna lugha fulani pale ngeni zimewekwa, ingewekwa pia kuwe na mtaala wa watoto kufundishwa jinsi ya kuzitumia rasilimali zao katika taifa hili. Nafikiri ingekuwa jambo jema sana. Kwa hiyo mapendekezo yangu, napenda DP World au mtu yeyote akija, yeye ashughulike na bandari, aweke mitambo, aondoke, tu operate wenyewe. Na sisi ndio tumpangie muda wa yeye kukaa hapa, sio yeye tupangie sisi, sisi tumpangie yeye muda wa kukaa hapa, kwa sababu tuna wataalamu mbalimbali. Najua maana ya payback period, investment appraisal, we know it. Lakini uwekezaji mwingine ambao unafaa Tanzania au nchi zetu za Afrika uwe ni kwa ajili ya kuangalia vitu vikubwa vitatu: physical resources, human resources na financial resources. Naona sehemu nyingi zinaongelewa hela tu, yaani kwamba makusanyo yatakuwa kiasi fulani, makusanyo kiasi fulani, na kumjengea uwezo Mtanzania sio tu kumwajiri, yaani sio tu kumpa kazi na kumpa mshahara, no, ila kumjengea uwezo kwamba mwekezaji atakaomaliza mkataba wake, mwekezaji akishaondoka, Watanzania wabaki wanaendesha hiyo mitambo, waendeshe hizo operations. Yaani Tix ameondoka, baada ya kuondoka amerudi mwekezaji mwingine. Miaka 20 ambayo Watanzania, yani mtu anazaliwa mpaka anaolewa, bado hatujajua TICTS walikuwa wanafanya nini na mind zetu. Tunaweza kukusanya hela zile wenyewe na tukafanya mambo mazuri kabisa. Sasa hili la mwekezaji kuja tena, akifika mwekezaji akiondoka, anakuja mwekezaji mwingine. Mimi nilifikiri kwamba uwekezaji mzuri ni ule ambao mwekezaji akija mara ya kwanza anaandaa succession plan kwamba akiondoka yeye, sisi wa Tanzania tuta take over, tutafanya mambo yetu. Bila hivi tutarithisha hiyo weakness kwa watoto na wajukuu kwamba mwekezaji akifika tu akiondoka anakuja mwingine. Na tena wakisainishana mkataba wa milele, maana yake akifa babu mtoto anaendelea, akiondoka mtoto mjukuu anaendelea. Sisi tutawekeza kwenye nchi za wenzetu lini? Kwa kweli kila Mtanzania anayelalamika juu ya mkataba ana sababu, kwa sababu nchi hii ni yetu sisi wote wa Tanzania. Tunaishauri serikali kwa upole kabisa, na ndio maana sasa tunaamua kutumia profession, kwa sababu inawezekana kweli ikaonekana wote wanaoongea comedy hawakulaumiwa walivyoongea, na hao labda watu wa muziki hawakulaumiwa walipoenda kuongea, na hao wasanii hawakulaumiwa. Lakini wale ambao wanaongea points wanaambiwa kwamba inawezekana hata bandarini hawajawahi kukanyaga. Sasa si kweli, si kweli, si kweli. Tumefanya kazi kwenye meli zote miaka zaidi ya 20 na leseni za kimataifa tunazo, tunajua kinachofanyika, tunaweza kusimama kulisaidia taifa hili vizuri sana. Na mimi niseme kwamba tukienda vizuri, tukiamua vizuri, ni kweli alivyosema yule rais kwamba taifa hili sasa hivi ni taifa la utajiri mtupu, linakwenda vizuri sana. Nimalize kusema bado bandari zetu zina urithi mkubwa, utajiri mkubwa, bado kijiografia tuko eneo zuri sana, bado tuna muda mzuri kabisa wa kupanga mambo yetu, na bado hatuna haraka yoyote ya kukimbilia kusaini mikataba ambayo itatutesa sisi na kujitoa ikawa shida. Niombe tu wabunge wanaomshauri rais wasimshauri rais vitu vyao peke yao bila kukutana na sisi wataalamu tuwasaidie, kwa sababu mkishajicommit kwenye vitu vigumu kurudi nyuma inakuwa ngumu.
Lakini Watanzania tupo kwa ajili ya kuwashauri. Tupo kwa ajili ya kuwashauri ili viongozi wetu washauriwe vizuri. Isije ikawa tena kama ile ya kwamba mtu anashauriwa na wataalamu wa Tanzania, anaona hao hawafai kitu, akienda Dubai anasema hiki Dubai ndio aniambia. Hapana. Ni hayo nitaka kusema leo. Mungu awabariki. Tutaendelea na tathmini. Asante sana.
Hii ni Nguhulla TV. Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla.